Nakukabidhi hela hizi Collins. Vivyo hivyo, Director.
Ndio mtume.
Collins.
Ndio mtume.
Vivyo hivyo, kuna wale ambao wamesema wangependa kuwa kama Collins, ila sisi kama watume tumepeleleza mioyo yao na tukajua kuwa hawana nia mbaya. Wangependa kujumuika katika ushirika hili wa kusaidia katika evangelist hili. Ndiposa tulisikia pia kilio chao, tukaamua tuje na vazi la kipekee lenye upako wa kimiujiza.
Hello guys, hello guys, hello guys. I hope mnajua hii sauti. Ni Director Collins Vevo and najua you are the part of the family, so guys, lazima ni update what is going on cause niliwaambia lazima nitakuwa huku kwanza asubuhi. Sasa yenye niangalie what is nipate ni nini inaendelea huku cause hiyo ndoto nilikuwa nimeota nijue what is going on. So guys, bear with me na tuendelee kujuliana, tuendelee kujuliana hali kwenye vitu kuko huku. So guys, pray for me as I go niangalie what is going on cause this place I hope mnaikumbuka. Huku ndio mahali penye Collins alikuwa anaombea na penye Collins alichukuliwa. So guys, let's see what's going on huku. Jesus. Guys, I told you. Niliwaambia guys. Ama ni macho yangu hiyo. Sijaribu kumuita. Mtume.
Director.
Ndio mtume.
Director.
Ndio mtume.
Usiwe na shaka. Leo ndilo siku ambalo Collins atarejea. Ila atakaporejea kuna masharti nakupa na unapaswa kuyatekeleza. Collins baada ya safari ndefu la kusali na kuabudu, kwa sasa hali yake haipo salama. Ndipo tunapaswa atakaporejea umpe chakula ale, umnyweshe na umvishe, kwa sababu amekuwa akifunga kwa takriban ya siku 6, ila leo ndilo siku atakapokuwa akikuja. Na kukumbusha tena, mpe chakula ale ili apate afya, ila nguvu zake za kimiujiza bado hazijatoweka. Mpe chakula, umnyweshe na umvishe atakapofika. Umenisikiza?
Nimesikia mtume. Collins is back. Collins. Asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus for this wonderful day. Guys, remember this is the new day. And as I told you, this is your new life. Make sure umeamini guys. Collins. Collins. Collins umerudi.
Director,
Ndio mtume.
nilivyokueleza hapo awali, leo ndilo siku ambalo Collins angerejea, ila nakukumbusha na nakuahidi, mpe chakula ale, mpe maji anywe na mpe mavazi avae. Manake sasa hivi Kiafya amepungua kwa kuwa amekuwa akisali na kuomba kwa kuepuka chakula kwa takriban siku 6 sasa. Ndiposa nataka umpe chakula ale na umpe maji anywe ili afya yake iwe njema, ila nguvu za kiroho bado ipo ndani yake. Wanisikiza?
Nakusikia mtume.
Sisi ndio tunaotembea naye na kila wakati tutakufahamisha jinsi ambavyo vitu vilivyo. Director,
Ndio mtume.
tulivyoahidi mbeleni, kila siku tutazidi kusaidia wale wanaotuhitaji, na kutokana na kilio na maombi ya wengi ambao tumewasikiza, tulivyoahidi sisi kama watume tutasikiza wale watakaotuhitaji. Ndiposa kwa muda sasa kuna vilio ambavyo tumesikiza na tukaamua kama watume tujadiliane na tuone jinsi ya kutatua. Ndiposa tukaamua kukuja na hela ambazo zina upako na nguvu za kimiujiza. Hela hizi nitamkabidhi Collins, ila anayehitaji hela hii atakapopokea noti moja asilitumie, asichukue hela hii akaenda kuzitumia. Iwe wewe ni mwenye biashara, chukua pesa hili uliweke katika kikapu lako. Utakapoziunganisha na zile zingine, kuna upako wa kipekee utakao kufuata. Kikapu lako hakitawahi kauka. Iwe wewe ni mwanafunzi, chukua hela hii ikabidhi katika mfukoni mwako kila uendapo. Utakuwa na uwezo wa kipekee wa kuita baraka katika maisha yako. Iwe wewe ni mwalimu, mfanyibiashara, mtu yoyote, hela hii usije ukalitumia, lisije likakuondoka mfukoni mwako. Libebe ukithamini, uliunganishe na mengine ulio nayo, ila utakapokuwa ukifanya shughuli yako ya kila siku usilitumie. Yoyote ambaye atakayehitaji hela hii, utakapokipokea itakubidi ulichukue na utume shilingi 10,000. Pesa hilo litatumika katika miundo ya kipekee katika hekalu ya mitume. Pia litafanikisha miradi za kievangelisti linazoenezwa na mchungaji Collins. Hela hii kumbuka, ukilipata usije ukalitumia, ila lihifadhi mfukoni mwako, lihifadhi katika wallet ama popote ambapo unahifadhi pesa zako. Kila wakati baraka tele zitakufuata mfukoni mwako, hautawahi kosa hela za kila siku shughuli mwako. Hela hizi nalikabidhi Collins ndiposa aeneze kwa wengine. Ila Collins, director, nitawaamrisha nyinyi wote, atakayechukua hela hii atume shilingi 10,000.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Hilo pesa litasaidia katika hekalu. Hilo pesa litafanikisha safari na mahitaji ya hekalu ya kila siku. Na kukumbusha mara ya pili, Collins, director,
Ndio.
Ndio mtume.
usifanye kinyume na tulivyoagiza. Hela hizi ziko takriban noti 10. Wale watakao amini kwa kuwa yale tuliyosema, atakupa shilingi 10,000. Umenisikiza?
Nimekusikia mtume.
Isipungue na isizidishe 10,000. Noti moja Ukimpa mtu akupe shilingi 10,000. Pesa hizo zikusanye, ndiposa watume watakaokuja watalichukua, zitasaidia hekaluni katika mradi za kila siku. Umenisikiza director?
Umesikia mtume?
Umenisikiza Collins?
Ndiyo mtume.
Na kukumbusha mara ya tatu, waeleze watakaochukua hela hizi wasije wakazitumia. Zina upako wa Kikristo na nguvu za pekee. Umenisikiza?
Ndiyo mtume.
Atakayechukua hela hizi akupe shilingi 10,000, asizidishe na shilingi, asipunguze na shilingi, iwe 10,000 ili apokee moja. Na ukabidhi hela hizi Collins. Vivyo hivyo, director.
Ndio mtume.
Collins.
Ndiyo mtume.
Vivyo hivyo, kuna wale ambao wamesema wangependa kuwa kama Collins, ila sisi kama watume tumepeleleza mioyo yao na tukajua kuwa hawana nia mbaya. Wangependa kujumuika katika ushirika hili, wakusaidia katika evangelist hili. Ndiposa tulisikia pia kilio chao, tukaamua tuje na vazi la kipekee lenye upako wa kimiujiza. Vazi hili atakayelipokea kila wakati anapotaka kukutana au kuonana ana kwa ana na mitume atalivaa. Manake sio mtu wa kawaida mwenye imani duni anayeweza kuonana na mitume. Ndiposa ufike kiwango ya kuonana na mitume, sharti uwe na imani tele, sharti uwe msafi mbele ya Mungu. Ndiposa Collins anaweza kufika hapo. Na ili ufike hapo, si kazi rahisi. Inataka imani, inataka kujitolea, inataka uelewano. Ndiposa baada ya kusikia habari hii kutoka kwa baadhi, tuliamua tuwe na njia taratibu. Sio kila mtu atakaofika pale, ila kuna wale wachache wenye imani na wenye uaminifu ndio watakaofika pale. Ndiposa sisi kama watume tulitafuta vazi tukakipa upako wa kipekee, ili yule ambaye atakuwa akitaka au akisali kwa ajili ya kukutana na mitume atalivaa. Utakapolivaa, kwa hakika haitakuchukua masaa kadhaa, tutakutembelea, tutaongea nawe ana kwa ana jinsi ambavyo tunafanya na Collins. Ndiposa Collins, director, na wakabidhi hili vazi, mpe yule anayelihitaji.
Ndio mtume.
Haya mavazi pia hayako mengi. Kuna vazi hizi takriban 10. Wape wale 10 wanaotaka kuonana na mitume. Hili vazi sio vazi la kutembea barabarani, sio vazi la sherehe, ila hili ni vazi lenye upako. Ndiposa uvae vazi hili, inataka imani yako iwe juu. Inataka uwe mtakatifu mbele ya Bwana. Inataka uwe mtakatifu kimienendo na kitabia. Vazi hili wape wale watu 10 watakaolihitaji. Ila manake tungependa dhabahu ya Bwana iendelee na itaendelea kwa usaidizi la waaminifu. Vazi hili atakayetaka kulitumia Atakayetaka kulipokea atakukabidhi shilingi 30,000. Collins, Narudia mara ya pili.
Ndiyo mtume.
Atakayetaka kulikabidhi hili vazi na kukitumia atakukabidhi shilingi 30,000. Haya yote itakuwa ni kwa ajili ya madhabahu iliyopo mbele yetu, madhabahu ambalo tunataka iwe la mitume. Ndiposa hili vazi sharti unayempa akupe shilingi 30,000, asizidishe na shilingi wala asipunguze na shilingi. Shilingi ni 30,000. Atakayechukua vazi hili kamwe hatutakosa kumfikia, manake hili ndilo upako lenye nguvu la kukutana na mitume. Hatujakileta kwa mizaha, ila tumekileta na sababu. Na kukabidhi vazi hili la kipekee, ila kumbuka masharti niliyokupa.
Ndiyo.
Anayekichukua sharti awe na imani tele, awe msafi na awe mwenye nia njema. Unayempa sharti akukabidhi shilingi 30,000 ili ifanikishe malengo ya mitume katika madhabahu ambalo linatekelezwa. Usizidishe kiwango hicho hata na shilingi, wala usipunguze hata na shilingi.
Ndiyo.
Hili ndilo vazi. Tulivyoahidi mwanzo na mwisho, kamwe atakayetusikiza hatutamwacha. Atakayekusikiza atatusikiza sisi. Atakayeitikia mwito wako atatuitikia sisi. Linavyosema katika kitabu cha Wakuu, mkono unaotoa unabarikiwa. Mpe anayetaka, mkabidhi anayetaka. Naye pia anapopokea akitoa, nasi tutamtembelea. Akilia tutapanguza machozi lake. Akituita tutamuitikia. Sisi kama watume hatutawahi wasahau wale wenye nia, wale wenye nia njema kimaoni, kimafikira na kimitendo. Collins, Director,
Ndiyo mtume.
Ndio mtume.
Usisahau sharti niliyokupa. Sharti ya kwanza nikikwambia ilikuwa ni sharti ya hela. Atakayelipokea asilitumie katika shughuli zake za kila siku, ila hata kama ana chochote mfukoni, achukue hela hilo aliweke mfukoni, aamini, nasi kupitia hela hilo baraka ataliona. Ila hela hilo atakayeipokea sharti akukabidhi shilingi 10,000, asizidishe na shilingi na asipungue na shilingi. Tena hilo vazi atakayelipokea asilitumie kwa starehe zake, asilitumie kwa maonyesho. Hilo vazi lina upako wa kipekee. Atakayetaka kulitumia, wakati ambapo umechukua vazi hilo, ukilivaa, ghafla utakuwa na uwezo wa kunena nasi, nasi pia tutakuwa na uwezo wa kufika kwako. Vazi hilo ndilo litakuwa kielezo chetu mahali ambapo upo. Ila utakayempa sharti awe mwaminifu, mwenye hekima ya kiroho. Ila vazi hilo utakayempa sharti akukabidhi shilingi 30,000, asizidishe na asipunguze. Umenisikiza director?
Nimesikia mtume.
Umenisikiza Collins?
Ndiyo mtume.
Hayo ndiyo maneno na maono ya watume.
Collins, wameenda.
Director.
Collins, hiyo ni nguo na pesa.
Tumepewa mission.
Na hii mission lazima ikamilike.
Nimepewa mission.
Hmm?
Maombi ambayo nilikuwa naomba yametimia.
Umoja hata mimi ni kama leo nimekuwa surprise. Niliota tu that tunarudi leo.
Eh.
Hmm?
Our God is great.
Sasa Collins, hizo mia mia sasa.
Hizi pesa zina nguvu wewe.
Ndio nimeona ukishika ukiwa unatetemeka mikono hadi hiyo nguo pia. Hmm?
Hizi pesa zina nguvu sana.
Sasa wamesema hizo pesa kazi yao. Moja.
Kulingana na jinsi nilivyokuwa nikiwa huko hivyo, walisema ya kwamba hizi zinafai kuwa ninapeana.
Eh.
Na moja itakuwa inaenda kwa shilingi, amesema 10,000 ya?
Yeah, ameniambia nimesikia noti moja inaenda kwa shilingi 10,000 na ziko noti karibu 10.
Na wamesema ya kwamba hizi zinaenda kuwa baraka kwa yule ambaye anaenda kuchukua.
Ndio. Alafu hizo pesa zinasimamia kwa kuendeleza kujenga madhabahu ya watume. Na hii nguo
Unaisikia?
mimi hata sitaki kuzishika.
Zina nguvu wewe. Zina nguvu.
Nikizishika nitazidiwa. Nguo inaenda kwa, wamesema nguo pia ziko 10, pieces 10.
Ziko 10. Yeah.
Moja inaenda kwa shilingi 30,000.
30,000.
Na nguo kama hiyo wamesema haivaliwi na mtu wa kawaida mwenye tu ako na imani. Then ivai si ya starehe, vae hivi hivi.
Na usia starehe.
Ningekuwa na pesa ningeichukua, hata ningekuwa na 10,000 ningechukua noti moja.
Hizi noti zina nguvu na nguvu.
Ati noti unaweka penye pesa yako ukua, kama ni kwa mfuko, kwa wallet ama kwa kibeti.
Hii unaweka penye unaweka kwa pesa yako. Eh?
Na usitumie hii pesa. Ama inasemekana aje Collins?
Hii si ya kutumiwa. Hautumii, unaweka kwa Yes.
Unaweka tu miongoni ya zile pesa zenye wewe unakuanga nazo.
Because kuna pesa zenye zinakuja na mikosi. Zikikuja zikimix na pesa yako zinaharibu. Sasa hii ndio inafunika pesa yako.
Zinaharibu. Ina break your covenant Ya.
Ya kuharibu maisha yako. Kuna yule ambaye anaweza kupatia pesa kwa ubaya. Sasa hii pesa ukiweka pamoja na hiyo inavunja hiyo. Na nguo vile vile wamesema ya kwamba unavaa ili ukutane nao.
Na unavaa ukiwa na imani.
Uwe na imani. Director.
Collins, tuende, naona kama umeishiwa nguvu.
Mimi nasikia njaa bwana. Nasikia njaa.
Jana nilijaribu, nilipata tu ile kidogo. Hii kidogo yenye iko yenye walinichangia na wenye nilikuwa nao jana, ndio tuende niangalie venye utakula.
Nasikia njaa director, twende. Twende, twende.
Collins, usianguke.
7, 6 days. Twende
Na utafika kweli Collins? Na venye unatembea hivi kama mwenye ameishiwa kabisa.
Pambana ndugu yangu, tulishajitokea. Tulishajitokeza, tulishajitolea. Tulishajitolea. Twende. Twende tu. Lazima tuyafikishe hizi kwa watu ambao wanahitaji. Lazima tuyafikishe kwa watu ambao wanahitaji.
Tufike hata kama niko barabara, tuangalie hoteli yenye unaweza hata kula. Usianguke Collins. Wacha niweke hizi nikushikilie tuende nikupeleke pahali pa kukula. Ngoja kidogo nizime hizi.
Sawa.